Ya, haleluya. Nataka nilete mada hii kwa ufupi na haijalishi itakuwa na makali kiasi gani. Najua haya nayoyafanya sasa, upo wakati kuna watu watasema yale aliyokuwa akifanya na kusema mtu yule kweli alitakiwa weko mwanadamu ambaye alitakiwa kuyasema, yatakumbukwa. Kwa nini? Kwa sababu kipande kikubwa cha Upentekosti na ulokole, wengi wetu hatujui kwamba wazungu walileta kama propaganda, walileta kwa makusudi mabaya. Biblia hii waliileta kwa makusudi mabaya. Kwa nini sasa tunaitumia Biblia kulingana na maneno ya Paulo katika Wakorinto, katika Wafilipi sura ya kwanza pale aisema hata ikihubiriwa kwa hila ina uwezo wa kuokoa. Wazungu walileta Biblia kama propaganda, walileta Biblia kama propaganda, yani kitu cha kuliwaza na kuharibu akili za Waafrika ili tupole mali zao na rasilimali zao kwa kuambia ninyi ni wasafiri, mnahitaji kusamehe, hamhitaji kurudisha baya kwa baya. Ni neno la Mungu na Mungu anataka hivyo, lakini kwa makusudi gani? Kwenye maeneo gani? Wakati gani? Kwa hiyo tunaitumia kwa sababu hata ukihubiri kwa hila ina uwezo wa kuokoa. Yule anayeweza akaipokea vizuri Biblia, akaipokea vizuri Biblia, akafikiri tafsiri ya anayetafsiri, akaisoma na kuona nyuma yenyewe ina nini, inaweza ikamwokoa, inaweza ikamhekimisha, inaweza ikambadilisha, inaweza ikampandisha juu sana kuliko aliyesoma vyovyote, kuliko mwenye mali zozote. Ndio maana tunaitumia. Walileta kwa hila, lakini Mungu anaibadili na kuileta kwenye matumizi yaliyokusudiwa. Injili ni injili, kuokoa ni kuokoa. Hata mtu akikuokoa kwa hila, kikubwa uwe umepona na hatari fulani, lakini baada ya hapo ukishajua hila yake unamwekea mipaka kwamba hapa na hapa usifike. Sasa kuna hiki kitu ambacho kinaitwa kunena kwa lugha ama kujazwa Roho Mtakatifu. Kipimo cha kwanza cha wanaoonekana wamejazwa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha, ni kuongea maneno ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Ukumbuke na ufahamu, sipingi kinachoitwa kunena kwa lugha nyingine au kunena kwa lugha mpya au kunena kwa lugha ya malaika au kunena kwa lugha asiyoweza kusikia mtu. Sipingi, ninakwenda kwenye maudhui na maana na sababu ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Je, ni kweli ni kuongea maneno ya ajabu ajabu? Yanakuwa ni maneno ya ajabu ajabu yasipofanya kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha kwanza kabisa na maana ya kwanza na sababu ya kwanza ya kujazwa Roho Mtakatifu. Swali ninalojiuliza ambalo ningetaka ufahamu na ndio title ya klipu hii, ni kweli sehemu kubwa ya wanaojazwa Roho Mtakatifu ni matapeli? Ni matapeli? Ni wenye uzinzi uzinzi, wazinzi wazinzi, ni wenye madeni, ni wachawi? Ni kweli? Mbona kwa sehemu kubwa ya wanaonena kwa lugha, ukiwafuatilia wanapoishi, aidha ni tapeli au ni mtu ana madeni madeni, ama ni mtu ana uchawi au ni malaya. Nakupa mfano mdogo, nakuja kusoma maandiko dakika chache hapa. Nakupa mfano mdogo. Mimi nimeokoka mwaka 2000 mahali fulani kwenye dini fulani, wahubiri kama watatu hivi, watatu wanne, ambao walikuwa wakitegemewa sana kwa habari ya kwamba ndio walimu wazuri wa somo la Roho Mtakatifu na kuombea watu kujazwa. Hao wahubiri wote watatu hao, wote watatu walishaacha hata nilio na wakanao wawili walishaacha hata masuala ya ulokole kabisa. Walianguka kwa zinaa, walianza uzinzi. Na hata walipokuwa wanafundisha sana habari hizo za Roho Mtakatifu Na kujaza sana watu na kuombea sana watu, watu wananena, wanafurika. Bado walikuwa na rumors za kwamba hawa wana uzinzi wa hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale, lakini baadaye ikaja kuwa dhahiri, wakaja kuacha kabisa kusali na kuwa wazinzi. Kipande kikubwa cha mabinti na vijana waliokuwa wakinena sana kwa lugha wakati huo, kipande kikubwa walikuwa ni wazinzi, ni wavivu wa kazi, ni wenye madeni ya hapa na pale, na kipande kikubwa walishaacha. Kipande kikubwa cha wanaoitwa manabii, vijana wanaoitwa manabii, kwa sababu ndio kwa sehemu kubwa wako ribo shaka ya maseke ya makaya emoshekere mosiki ya mataka. Oh, ninaona. Can I prophesy? Ukiangalia background ya hawa vijana, background wote kipande kikubwa ni wahuni wahuni. Background, maisha yao ya nyuma walikuwa ni vijana fulani wajanja wajanja, matapeli tapeli, wahuni wahuni, wahuni wahuni tu, na mpaka leo upigaji wao wa fedha, namna zao za kujipatia fedha ni namna zenye kuumiza wengine, wananufaika wao, zinaumiza wengine. Ni vijana, oh, nunua udongo, chukua maji haya haya, nakuombea, pokea kwa imani, ila wao wanataka kikapu, haya, mguse Bwana, sukuma injili kwa hiari yako. Huyu kwa nini? Kwa nini anasukuma injili? Kwa nini anamgusa Bwana kwa pesa? Kwa nini wewe unamtabiria na kumpa hewa? Kwa nini na wewe asikupe hewa? Mwambie haya, sukuma injili kwa imani, sukuma injili kwa imani, sukuma injili. Tuliwapandia vya rohoni, tunavuna kwenu vya mwilini. Hao vijana ndio maandiko wanaweza kaitumia hilo, kwa sababu linasaidia sana roho mbaya na utapeli walio nao. Ndio kipande kikubwa wanaonena kwa lugha ribo shaka ya masoko rima kaya maremo shenderererere remika ya maramo rika kakakaka mandara bobobobobo. Sasa hivi huko kunena kwa lugha na kujazwa huyo Roho Mtakatifu, huyo roho wa kunena maneno ya ajabu ajabu, huyo roho anawajaa matapeli tu. Nimekwambia fuatilia, fuatilia, rudi rudi rudi, yoyote anayenena kwa lugha, dini yoyote, kipande kikubwa, asilimia kubwa, asilimia kubwa ni tapeli, ni mchawi, ni mvivu sana wa kazi zake, ana madeni madeni. Huyo roho anawajaa watu wa aina hiyo. Huyo ni roho walileta wazungu, walileta wazungu kutufanya wehu, walileta wazungu kutufanya wehu. Roho mwenyewe aliandikwa kujazwa Roho, na maana ya kujazwa Roho iliandikwa kwenye Biblia na inasomwaga, lakini unakuta watu wanarukia vya kiganga kiganga, kwa sababu waganga ndo lindo ndo liko liko lindo ndo koro koro pintekere kiri kiri konkoro konkiro koro tondo ndo ndo lindo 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 lindo. Yani vya kiganga ndo vinaonekana ndo kujazwa Roho, kwa sababu wazungu waitaka tuwe wehu riu wehu wehu original. Hapo wanaicheki picha na wenyewe wanakuja wananenea rika maketerererere sekerererere. Sikukatalii hayo, unajua tu, ona sasa kubarikiwa, anakataa kunena kwa lugha, ona sasa wewe, nakataa wehu, kwa sababu kunena kwa lugha, kwanza kuna kunena kwa lugha mpya na kuna kunena kwa lugha nyingine. Haiwi lugha isipokuwa inaeleweka, inaeleweka kwa namna, kwa watu fulani, ni ya jamii fulani, aidha ni ya mbinguni au ni ya makabila mengine. Lugha ambayo ilikuwa inamaanisha kunena kwa lugha nyingine, kipande kikubwa, ilikuwa na maeneo mawili makubwa. Moja, uwezo wa kunena lugha ya Kiarabu, ya Kichina, ya Kigiriki, ya Kiingereza, ya Kisafwa, ya Kibena, ya Kituruki, ya Kindari, ya Kinyakyusa, ya Kisukuma, ya Kichaga, ambayo hujawahi kuisomea. Huo ni uwezo, kwa sababu mwanadamu anakuja kuwa Mungu kamili. Mungu alikuwa anataka awe Mungu kamili, kwa awe na uwezo wa kunena lugha ambayo hajaisomea. Jambo la pili ni kunena lugha ya malaika au lugha ya mbinguni unayoweza kufanya connection na mawasiliano na Mungu mwenyewe bila watu wengine kusikia. Hizi lugha zote mbili ni level ya juu sana ambayo huyu mtu hata asipozinena anakuwa ni mtu mwenye utisho wa level ya juu sana, anakuwa ni mtu mwenye mvuto wa level ya juu sana, anakuwa ni mtu ambaye hata aliye na fedha, aliye na cheo, aliye na chochote, kila anapomtazama mtu huyu macho yake hawezi hata kumkaziana. Anakuwa ni mtu mwenye fahari ya juu sana, anayeweza kunena aina mbili ya hizi lugha. Sio hawa wehu walioko barabarani, hawa waganga wa kienyeji, hawa waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji. Na kusomea maandiko, na kusomea maandiko. Kujazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wanajazwa vipi? Kujazwa Roho Mtakatifu walikuwa wanajazwa kwa kusudi gani? Haya ndo yanayosomwa, yanasomwaga atakuja Roho Mtakatifu, na mimi nataka nisome hayo hayo. Yohana 16 mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Hapa haijasema atakapokuja atawanenesha rika ndarababa sherere. Atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Atawaongoza. Cha kwanza kabisa atakuwa ni kutoa utapeli, kutoa umalaya, kutoa uzinzi kwenye kichwa, kutoa uvivu, kutoa udanganyifu. Huyo roho cha kwanza kabla hata huja ria mashaka. Ndio maana Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3, huoni mahali wanasema riaka shaka. Alikuwa akitoa tabia chafu, akitoa tabia chafu. Usikie hapa Yohana 22, Yohana 20 mstari 22 anasema, naye akisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolea, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Huyu ndo aliyekuwa na nguvu na upako zaidi wa kupokelesha watu Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni. Sisi ikisema pokeeni, orikeshetete koteke, kijitu kina umalaya moyoni, kina umalaya hata kwenye simu. Ukikagua simu unakuta ina message chafu, mipicha kinayoangalia michafu, kina mawazo machafu, aidha ni kichawi au kina madeni kila kona. Lakini rekesha sio huyo roho wa wazungu, huyo roho wa propaganda, huyo ni wa propaganda huyo. Jamani, imani sio wehu, imani sio wehu. Ukifika hatua unasema nimepokea Roho Mtakatifu, hapa ni kwamba umekuwa na uwezo wa kufungia mtu dhambi na kumfungulia. Ndo mambo ambayo imeandikwa, pokeeni, Yohana 20:22 na 23. Pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaofungia dhambi watakuwa wamefungiwa, na mtakaofungulia watakuwa wamefunguliwa. Unaona, hiyo ndo picha Mungu alikuwa anatoa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa 16 mstari wa 13 anasema mtakaopokea huyo Roho atawatia, atawaongoza watie kwenye kweli yote. Hivi ndo vitu vya kwanza, hivi ndo vitu vya kwanza vya kupokea Roho kwa Biblia hii ninayosoma mimi, ambayo na wewe unayo, hata kama unatumia ya kisasa, hata kama unatumia ya Kigiriki, alimadamu ni Biblia hii. Hivi ndo ilivyo. Pengine kama umeandika ya kwako, lakini hii unaipindua tu. Hii Roho atakapokuja hata wanenesha maneno yasiyoeleweka. Nimekwambia kunena kwa lugha mpya au nyingine kuna maana mbili tu kubwa: aidha kuongea lugha za wanadamu ambazo hujazisomea, ambazo sio kabila lako, sio asili yako na hukuzijua, lakini wenyewe wanaelewa unachoongea na wewe unajijua. Hapa naongea Kichina, hapa naongea Kiarabu, hapa naongea Kireno, hapa naongea Kitaliano, hapa naongea Kisafwa, hapa naongea Kiingereza, hapa naongea Kisukuma, hapa naongea Kinyakyusa. Na wewe unajua, na wale wanaokusikiza wanajua. Ama kunena lugha ya mawasiliano ya Mungu na malaika, huo ni uwezo wa juu sana ya mawasiliano ambayo the way unavyonena, hata sura yako, hata muonekano wako, hata tabia zako, watu wanasema huyu Hapo alipo pana wingu na uwezo, na mwingine hata angesogea hilo eneo lazima akutane na shoti isiyo ya toka shetani, toka kusitoka, anakutana na shoti kwa sababu pana uwezo wa Mungu hapo. Hiki mnachonena ni mizimu, ni uganga. Najua mnachosoma, mnasomaga mstari wa 15 wa 13 Yohana 16:13, mnasomaga mambo ambayo yanakubali vizuri kuwa yanaendana vizuri na uganga wa kienyeji. Anasema lakini yote atakayoyasikia atanena na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yaani vya kiganga kiganga, unatamani sana, unasema ribo bo bo bo, anasema ribo si aseme madeni ulionayo, aseme tamaa ya zinaa ulionao, aseme wizi ulionao, aseme utapeli ulionao. Huyo roho anayesema tulimwabudu sana, anasema unakuta kizizi, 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 kitapeli, tapeli. Ukimkopea, ukimpa hela kwamba tunza hela za kanisani, ni mweka hazina, utakuta haziko. Kanipeko hela kule, kamwekeko haziko. Amekuja jamani na shida, nipe hii hela nitakuletea kesho. Kesho kutakuta wewe na amani, tunajua nadaiwa, nitakuletea, halipi. Lakini akifika ore meshika anda masekia. Tulikuwa na kijana mmoja kule Tukasanga, alikuwa anaitwa Josephat. Kila mganga akija lazima mkamate uchawi. Akija kanisani na anakiri kabisa kwa kweli mimi ni mchawi, lakini akija kanisani kuna hivi vya kiganga vya kwamba tutajua mambo ya mbele, vya kiganga huwa vinatiki na kukubali vizuri kwa watu ambao hawataki kuongozwa, kutiwa kwenye kweli yote, kusimamiwa, kujikuta utawaza vizuri, utake usitake, utaacha kukopa utake usitake, utaacha uzinzi utake usitake, vinginevyo toka hapa kanisani. Utaacha madeni utake usitake, vinginevyo toka hapa kanisani. Utaacha uchawi utake usitake, vinginevyo toka hapa kanisani. Kusimamiwa kweli kweli, hiyo kujazwa roho, kujazwa roho huyo aliyepo huyo haiwezekani. Mimi nakwambia umejazwa wehu, hujajazwa roho. Sikia masharti ya roho, Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 15. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mkizishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Usizini, usiibe, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na akili yako yote. Mbona wewe kuna wakati unapenda zaidi mpenzi, unawaza zaidi wanawake, unawaza zaidi wanaume, unawaza zaidi maisha, unawaza zaidi kupola. Heri umepola wengi, una madeni kushoto na kulia, watu hao wanalia. Unapendaje Mungu wakati kuna jirani yako umezini naye, umeharibu maisha yake? Unapendaje Mungu kuna mtu umemkopa hujamlipa? Unapendaje Mungu kuna mtu unamdanganya? Unapendaje Mungu akupe huyo roho? Umepokea wewe, umepokea wewe huja. Huyo sio roho, huyo aleta wazungu wazidi kuwavuruga reme sheke ria marama. Ria. Na mimi huwa nanena kwa sababu aina nyingine ya Mungu kumsikia mtu. Kuna wakati anakusikia hata ukikosea lugha. Hata ukikosea lugha. Kwa sababu hata ukisema thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, unaona sio lugha halisi. Lugha halisi ni thank you Jesus. Lakini kwa kipande kubwa, kwa sababu sasa imani inaletwa na wazungu, kwa lazima na sisi tuongeze thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Huyo Yesu hata akijua lugha utamke sawa sawa, ana uwezo wa kukusikiliza. Lakini sio wewe useme nanena kwa lugha, najua hata kunena Kiingereza wakati natukana. Kuna kijana mmoja akasema, yani Yesu ni wa ajabu, tunena hata Kiingereza ambacho hatujui kwa lugha. Lakini wakati nilimsikia akisema you are stupid Jesus, you are stupid God, oreke stupid, very, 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 very stupid. Kwa sababu si ni kwamba yani ilikuwa inaonekana yani ukisha yani Kiingereza ndo kako karibu sana na kunena kwa lugha. Ni wehu tu iletewa wehu.
Wewe usianze na hayo, usianze na hayo, usianze na hayo. Anza kwanza njia zako zinyoke, njia zinyoke. Roho atakayekuja alikuja kunyosha njia, alikuja kunyosha njia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Ukitaka kufuatia zaidi maelezo haya kwenye fundisho la Jumapili Facebook Live, lilikuwa na muda mrefu zaidi, lakini lenyewe liko kama masaa mawili hivi, mwishoni pale, jinsi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni nini? Jumapili leo kama tarehe 28 leo, basi Jumapili ya tarehe 24, 25 hapo. Mi tarehe huwa sijuai kwa sababu kila siku kwangu ni sikukuu. Kwa hiyo huwa sijuagi. Sikukuu yangu sio kula minyama, sikukuu yangu sio kuwa na hela, sikukuu yangu ni kuwa na Yesu na kuongea niliyotakiwa kuyaongea. Fuatilia, nisome maandiko mengi, lakini na Jumatano, rudisha siku 5 nyuma, siku 4 nyuma, toka Jumapili Jumatano niliongea kujazwa Roho Mtakatifu. Fuatilia vitabu vingi nilivyosoma. Hapa nasoma mstari wa 5, Matendo 1 mstari wa 5, anasema ya kwamba nianzie 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakuwa mashahidi wangu. Atawasaidia, atawafanya muwe na picha halisi, muongee uhalisia wa mimi nilivyokuwa. Huwezi ukaongea uhalisia wa Yesu alivyokuwa, isipokuwa alivyokuwa na wewe ndivyo unavyoishi. Alisema aliendelea kukua akimpendeza Mungu na wanadamu. Alisimama mbele za watu akasema, ni nani anishuhudiaye dhambi? Lazima uwe na confidence hiyo, uwe na maisha ya aina hiyo ambayo unaweza ukasimama popote. Yaani kwa nahubiri Kabwe pale Mwanjelwa, barabarani kabisa penye kundi kubwa. Nimesema nimeishi Mbeya miaka 10. Nani anishuhudiaye dhambi? Kabwe hii nimehubiri miaka 10. Nani anishuhudiaye dhambi? Hakuna wa kusema Mbarikiwa tumewahi kukuona unazini na mabinti, tumewahi kuona unatongoza mabinti, tumewahi kuona Mbarikiwa sijui unaibia watu, unatapeli watu, na madeni kwa watu, na sisi wengine tunasema tu karibu na kunena hizo lugha, tu karibu, tu karibu. Haya, twende Matendo 2, Matendo 2. Wanaanza kujazwa sasa, kwa ahadi ameshaahidi mtoa Roho, wanaanza kujazwa. Tuone walijazwa nini. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa. Sasa unaiona wakajazwa, wakajazwa Roho. Utaanza kuona walipokuwa wakijazwa kilikuwa kikitendeka nini. Utareflect, utafananisha na kilichokuwa kinaahidiwa huku, utakuta kiko sawa. Lakini sisi tunapojazwa, ukireflect na kilichoelezwa huku, unakuta ni vitu viwili tofauti. Sisi tunajazwa wa wazungu, hawa walikuwa wanajazwa aliyekuwa ameahidiwa huku, sisi tunajazwa roho wa wazungu. Lishenderererere, haubadiliki chochote, libaya moyo, libaya sura, libaya akili, libaya nguo, lichafu. Umekumbuka tu tai na suti, lishendere, lakini hata nguo za ndani chafu, lichafu, ufui ujaoga, lishenderere. Sisi tunajazwa wazungu, roho mwehu, roho mwehu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Ione hii lugha nyingine, ione. Nimekwambia lugha nyingine ni namna mbili. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine, sio lugha ya wehu, lugha nyingine, kama Roho alivyojalia kutamka. 5:2-5. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Hii ndio lugha nyingine. Makabila kadha wa kadha, Wapathi, Wamedi, Waelami, nao wakawa Mesopotamia, Uyahudi wa Kapadokia, Panto ya Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pando za Libya karibu na Kirene, wageni watokao Rumi, Wayahudi waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu, hawasemi wehu, tunawasikia wanasema kwa lugha zetu. Bishia tukana, bishia uzoefu, utayakumbuka haya. Ushapokea wehu wewe, rudi tu, rudi, anza kuongozwa kupita kwenye kweli yote, onekana kwenye njia ya utakatifu wote yote. Utakuja kunena zaidi ya mamburupuru hayo wewe, zaidi ya uganga wa kienyeji huo wewe. Tukutura jijugwe. Ulipokea hawa wachungaji na wahubiri hawa walikuwa wanategemea misaada kwa wazungu. Kwa kila walichokuwa nasema wazungu walikuwa wakichukua. Na mpaka leo hii kuna watu wana vyuo vinaendeshwa na wazungu, kuna watu wanategemea kupata. Ndio maana tafsiri lazima walinde tafsiri za wazungu. Walinde tafsiri za wazungu. Kunena kwa lugha sio wehu. Sio wehu, ni akili iliyo juu ya akili zingine inayoonekana kwa watu wa akili za kawaida. Sio wehu. Ufui nguo za ndani, huogi, unakumbuka tu ulikoti, unakumbuka tu ulikitenge, sadaka tu na fungu ya kumi, lichafu tabia, lina mawazo machafu, lina message za uzinzi, lina appointment mbovu, yani ni jitu tapeli, lina madeni kila kona, linaambiwa si Bwana atawapiga upofu wanaokudai. Atawapiga, ulienda kukopa macho makavu apige upofu Bwana. Shetani mkubwa wewe, kalipe madeni kule. Hawa ndio waliokuwa wanajazwa roho hawa. Walikuwa wanajazwa roho. Kila walipojazwa roho kuna kitu walifanya. Kuna kitu walifanya. Matendo 4 mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia, enyi wakubwa na watu wa wazee wa Israeli. Akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa, sio akaanza rebe sheke rebe bebe indebo sheke beriabo. Wazungu, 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 Mungu amewaona wazungu, mna wazungu. Sisi tukijazwa ni riabo shakaborianda. Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia watu kwa habari ya ushahidi wa ukweli kuhusiana na Mungu na alichokifanya kwenye maisha yao. Kwamba je, wenyewe ni mashahidi juu ya miili yetu. Huyu ndio Petro ambaye mstari wa 13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kwamba ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wanaona maarifa ya juu sana, kwa sababu na Yesu naye hakusoma, lakini alikuwa na maarifa ya juu sana. Wakawashangaa kwa uwezo wa kunena na kutenda ulio juu kuliko msomi yoyote, kuliko tajiri yoyote, kuliko mwanatheolojia yoyote, kuliko dokta yoyote, kuliko profesa wa aina yoyote. Sisi tukijane riebo shekeria mosheke. Nasikia roho kaja, umejaa wewe, bangi hiyo. Bangi hiyo walileta wazungu, bangi hiyo. Ndio sijakuelewa kabisa. Umesikilizaje mpaka huko? Umesikilizaje mpaka huko? Sikia mstari wa 31, Matendo 4:31. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Sisi kujaa ni mara moja. Sisi kujaa ni mara moja ile ukiwekea mikono, pokea, pokea, anza kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ikibadilika usibadilishe. Asante Yesu, asante Asante Yesu, asante Yesu, ikibadilika inabadilika, inakuja sasa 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 au ta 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 ta. Mimi nimewahi kunena, usipojiongeza uneni. Wote tunaonena sisi tunajiongeza. Kwani labda ni kunena, kwa nini ufiki tu mahali barabarani hapo kaanza kunena, ama kusema wakanene nyumbani, unakula chakula msibani kaanza kunena rebo rebo rebo, si hatujioni. Kwa nini unajidhibiti? Kunena, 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 hiyo lugha hiyo tunajiongeza.
Ukianza sasa sasa sasa, ukifika sasa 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 hapa penye ta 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 hapo, usipojiongeza hapa miaka 40 uvuki hapa, uvuki. Vinginevyo uwe na matendo mengi mema, mengi mema, ndipo Mungu anaweza. Sasa hiyo hata usiposema ta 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 ta, hata yani kwa vyovyote vile unakuwa ni mtu mwenye mvuto, mwenye uliye baraka kila eneo. Kama ni mahali pa kazi, wanashangaa unavyofanya kwa ufanisi, ulivyo mwadilifu. Kama ni uvaaji, unavyovaa kwa mpangilio, kwa usafi, kwa ubora. Kama ni kazi unafanya kwa bidii. Kama ni kuongea, ni maneno yanayotatua shida zako. Yani ni mtu mwenye raha, amani, furaha, mwenye ufahamu, mwenye utashi, hiyo ndio tungeita kunena kwa lugha. Acha wehu, acha wehu. Hao walijazwa Roho, kuna wajibu walitenda. Nyie mnakimbia visivyoeleweka, wakajaa. Soma sasa 19, soma 19. Walipojaa, soma 10 pale, walipojaa Roho wakaanza kutabiri. Unarukia vile kwa sababu vya kutabiri vinaelekeana sana uganga wa kienyeji. Haya, mnatabiri, umejitabiria madeni hayo, umejitabiria umalaya huo moyoni, umejitabiria akili ya zinaa hiyo, umejitabiria madeni madeni hayo, umejitabiria uongeaji wa hovyo, umejitabiria uchafu wa kutokuoga. Unabii gani unaenda kuona watu wengine kula, hujaona tabia zako? Huo ni uganga wa kienyeji watoto, ni uganga wa kienyeji. Anayeongea na roho, anaendana kwa lugha, asemi na watu, anasema na Mungu, na level ile ya kusema na Mungu ni ile level ya Paulo. Na nena maneno matano kwa akili zangu, zaidi ya 10,000 kwa lugha, na nena kuliko wote. Angalia pia na maisha ya Paulo unayo wewe. Uko kama Paulo wewe? Uko kama Paulo? Maisha yako, historia yako, picha yako mtaani, kwenye jamii iko kwenye Paulo. Wewe unanena mizimu wewe. Iko level ya kunena, hiyo level mbili ni ya juu sana, ni ya juu, inapita kuwa mtakatifu. Usikie, narudia tena, level ya kunena kwa lugha ni baada ya kupita level ya utakatifu. Ni mtakatifu, usipime, hushuhudiwi dhambi kwa namna yoyote. Ndipo unakwenda hiyo level ya kunena lugha za mataifa mengine na makabila mengine, au lugha ya mawasiliano na Mungu. Hii mnanena wehu, ni wehu brother, ni wehu dear sister, ni wehu we bwatuka tu hapa tukana. Kwanza kutukana kwenyewe inaonyesha tu kabisa umejazwa wehu. Tukana tu hapa, maandiko niliyosoma, rudia tena. Unasema kweli, lakini unatushambulia sana, unakuwa mkali sana. Ni njia ya kwamba uelewe, nikishaongea kwa lugha ambayo sio hii, au utanisikiliza. Haya hata kama yamekuudhi, kesho na kesho kutwa utajifunza, utajua, kwa sababu hata yakikuudhi yanaingia ndani, huko ndani anaenda kutengeneza picha ya Mungu. Usipokufa tu, kuna siku utasema maneno haya Mbarikiwa alikuwa akiongea. Mtu wa Mungu, fuatilia ibada zile mbili. Wewe nenda tu mpaka ninapoanza kuzungumzia Roho Mtakatifu. Jumatano nilihubiri kama masaa matatu, Jumapili nilihubiri kama masaa matatu au mawili. Nenda pale, kafuatilie pale, inaweza ikakusaidia zaidi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, ionyesheni mapito yake. Maranatha,